Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Napenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la kukamatwa wahamiaji haramu 68 raia wa Ethiopia. Idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi tarehe 29 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 11:30 jioni katika kijiji cha Sanjo kata ya Usagara wilaya ya Misungwi, baada ya kupatikana kwa taarifa za kiintelijensia ilifanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 68 raia wa Ethiopia wenye umri kati ya miaka 14 hadi 25 ambao walikuwa wameingia nchini kinyume na taratibu, na madhumuni yao walikuwa wanataka kwenda nchini Afrika Kusini, na wahamiaji hao walikuwa wamehifadhiwa na raia wa Tanzania. Wahamiaji walikuwa wamehifadhiwa kama nilivyosema na raia wa Tanzania anaitwa kwa jina la Tarika Alex Mlawa miaka 26, ambaye pia amekamatwa kwenye nyumba ya mtu aliyefahamika kwa jina moja la Joseph. Uchunguzi utakapokamilishwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mara moja watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria. Aidha, napenda kutoa wito kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama hususan jeshi la idara ya uhamiaji na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zitakazofanikisha kuwabaini, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wahamiaji haramu na wahalifu wote wa makosa ya kiuhamiaji. Na pili, napenda kutoa angalizo kwa baadhi ya wananchi na wakazi wa mkoa wa Mwanza ambao wanashiriki katika kufanya uhalifu wa makosa ya uhamiaji kwa maana ya kusaidia, kusafirisha na kuhifadhi wahamiaji haramu. Sheria ya uhamiaji iko wazi. Kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji sura namba 54 ya mwaka 1995 rejeo la 2016 liko wazi kabisa na adhabu ni kali. Ukipatikana na makosa hayo unaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela au na vile vile na mali zilizopatikana, au unaweza kulipwa faini ya milioni 20 na mali zilizopatikana kama vile nyumba au magari yanayotumika katika matendo hayo ya uhalifu wa kusafirisha wahamiaji haramu zinaweza zikataifishwa. Kwa hiyo wito wangu ni wananchi kutojihusisha na uhalifu huo wa makosa ya kiuhamiaji.
Katika tukio hili ambalo tulishirikiana na idara ya uhamiaji au askari wa uhamiaji, jeshi la polisi limewakamata jumla ya watuhumiwa wahamiaji haramu 68 na sasa hivi tunawashikilia hapa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wa karibu kati yetu na idara ya uhamiaji ambao wao wanasimamia sheria za uhamiaji ndani ya nchi yetu. No stone will remain unturned kwenye kitu kama hiki, lazima wote tuwatie mbaroni. Na tuko nao hapa, unaona tumehifadhi na alivyosema mkuu wa immigration mkoa wa Mwanza, mkuu wa idara ya immigration mkoa wa Mwanza, muda wote watafikishwa mahakamani, ikiwemo wale ambao umeulizia wale wana mtandao wote wa biashara hii ya uhamiaji haramu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.